Baba yangu na mama kanikimbia, kaniacha peke yangu nateseka na
Katika ulimwengu ambao mara nyingi huhusisha mafanikio na ukamilifu wa kimwili na kiakili, ni muhimu kufahamu kuwa kuna watu wenye ulemavu ambao wana ndoto za kufanya makubwa na kutambulika mchango wao kwa jamii. Abdillahi Idi Riziki ni mtoto wa mwisho kati ya watoto 9 waliozaliwa na Bi Mwakajuma.
Nilitokea kujigundua kwamba nina kipaji na nikawa najaribu kutunga, na baada ya kutunga nikaona kwamba naweza. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisitafute mtu wa kuniinua, kwa sababu nilifikiri kwamba pengine kwa peke yangu inaweza kuwa nisifikie lile lengo ambalo nataka, kwa sababu nilikuwa nataka kipaji changu kifike sehemu kubwa, sehemu mbalimbali kama kilivyo leo. Nashukuru. Nauona ulimwengu wote
Kupitia uimbaji wake huo wa Nasheed, Abdillahi amejitoa kwa mfano wa kuionyesha jamii ya watu wenye ulemavu kuwa wanaweza kuishi maisha mema iwapo wataweka bidii katika uwezo walionao.
na wao wenzangu ambao wapo kama mimi na hata wasiokuwepo kama mimi, wengine ambao wapo kawaida hawana mahitaji maalum, basi wajiangalie, wasikae tu mitaani na nini, wajiangalie kuhusiana na vipaji vyao, kwenda wakapata kitu kizuri ambacho kitawafaidisha. Uona ulimwengu wote
Uweledi alionao Abdillahi umethibiti pale ambapo alipoamua kukutana na mwalimu wake kwa mara ya kwanza ili kumfungulia njia ya mafanikio ya kule anakotaka kuelekea.
Baada ya kumuona mimi nilishtuka kwa kweli mara ya mwanzo, na nikaona labda anaweza akanipa uzito kwa vile alivyo, lakini alhamdulillah nikamsikiliza. Baada ya kumsikiliza mara moja tu nikagundua kwamba Abdillahi ana kipaji, tena na kipaji kisicho kawaida maana yake.
Kwa kweli niliona kitu cha ajabu sana kulingana na uwezo, lakini pia na nafasi ya kuweza kufanya jambo katika hali ya ufasaha ulio mzuri zaidi.
Namshukuru Manani Mola aliyetukuka, amenifanya sioni mengi nitayaepuka, maovu ya kishetani hayalotuzunguka, kadha ya mitandaoni na mengi ya kupotosha, ila kwa
Wazazi wa Abdillahi walilipokea vipi suala la mtoto wao kuamua kusoma Nasheed?
Mimi nilijisikia faraja kutokana na hawa tunaambiwa tuwaweke saa zote wawe katika hali ile ya furaha. Tujitahidi wasiwe watu wa kwamba kujinamia namia hivi, tusiwanyime raha. Sasa kwa hiyo unatakiwa umtizame lile ambalo unahisi hili halina madhara, kwa hiyo mwache na yeye moyo wake afarijike.
Hakika vipaji vipo ndani ya damu ya familia ya mtoto Abdillahi.
Kwani nyinyi ndo sababu vipaji vyetu kukua. Twajionea dhahabu mnapokuja tembea. Tunawaambia karibu na wengine kuchukua. Twamshukuru Karima wageni kuja tembea.
Hivi ni baadhi tu ya vipaji walivyonavyo watu wenye ulemavu. Na hivyo basi jamii inaendelea kuhimizwa juu ya swala zima la kuwaunga mkono watu wa aina hii ili wafikie ndoto zao. Kutoka Mgeni Haji, wilaya ya Kati Unguja, Naima Haji, Habari Weekend.